Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa tunajiuliza, tunapitia changamoto kwenye maisha yetu, tunamwomba Mungu, tunalalamika. Kuna mtu sasa hivi anamlilia Mungu, anaomba mtoto. Kuna mtu sasa hivi anamlilia Mungu, anaomba kazi. Kuna mtu sasa hivi anamlilia Mungu kwa sababu anaumwa sana, au ndugu yake au mume wake anaumwa. Kuna mtu anamlilia Mungu kuhusiana na ndoa yake. Kuna mtu anamlilia Mungu kwa sababu ya matatizo anayopitia na changamoto anazozipitia kwenye maisha yake, kwenye hiki kipindi. Na leo Mungu amekuja, amenituma niseme na wewe ili nikuambie, kwanza, Mungu anakupenda sana. Lakini la pili, wewe unamchukia sana Mungu. Sawa, ni kweli unaomba, ni kweli unaenda kanisani, ni kweli unatoa sadaka, lakini wewe unamchukia Mungu. Kwa leo nataka nikufundishe, nikuonyeshe namna ambavyo wewe unamchukia Mungu. Somo langu leo nataka kukudhihirishia namna ambavyo wewe unamchukia Mungu. Ukishajua namna ambavyo wewe unamchukia Mungu, Jumapili ya wiki hii inayokuja nitafundisha somo ambalo sitalifundisha hapa, sitalirekodi kwa sababu ya hiyo somo lilivyo, huwezi kulifundisha kwenye kamera, very sensitive. Uje kanisani nikufundishe namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Usipotoka kwenye hiyo changamoto ndani ya miezi mitatu, basi Mungu hakunituma. Kwa leo nitakufundisha. Kwanza nataka nianze kwenye kipengele kidogo cha kukuonyesha namna ambavyo wewe unamchukia Mungu. Ukishajua namna ambavyo unamchukia Mungu, sasa tutaongea lugha moja. Kwa hiyo mnani yangu inasema hivi, somo langu linasema hivi, dhambi tunayoiita ndogo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna ambavyo wewe unamchukia Mungu kwanza. Ukishajua namna ambavyo unamchukia Mungu kwanza, alafu Jumapili nitakufundisha kanisani sasa namna ambavyo ya kutoka kwenye hii dhambi, alafu nitakuelekeza sasa namna ambavyo tunaimaliza hiyo changamoto yako. Na baada ya hapo utamwamini Mungu ninayemsemaga hapa kila siku. Sasa wangapi wanampenda Mungu? Tukiuliza hilo swali sasa hivi, watu wangapi sasa hivi wanampenda Mungu? Yaani ambao ni Wakristo, wanasema ni Wakristo wanampenda Mungu. How many of you loves God? Asilimia 95, 95% watasema nampenda Mungu. 95%. Asilimia 5 tu ambao wanaitwa ni Wakristo hawajui kama, yani wapo ni Wakristo jina, hawaendi kanisani, hawafanyi nini hivyo. Lakini 95% of the church today, ukiuliza hili swali watasema wanampenda Mungu. Haya, ukiuliza swali lingine la pili, kitu gani unataka kwa Mungu? Mtakubaliana na mimi sasa hivi tukiuliza duniani hapa ni kitu gani kila mtu anataka kwa Mungu? Ambaye hana fedha, mtu ambaye hajabarikiwa kuwa na fedha ataomba fedha, si ndio mtumishi wa Mungu?
Yeah.
Mtu ambaye hana fedha atasema mimi naomba maisha mazuri, Mungu nibariki, au sio?
Mm.
Ambaye ana fedha hana afya, yeye ataomba afya. Mungu naomba umenibariki na fedha, lakini mbona unaumwa? Mbona unapitia changamoto? Kwa hiyo huyu ambaye hana fedha, yeye ambaye ana fedha ataiomba afya. Na huyu ambaye ana fedha na ana afya, yani mtu ana mali sasa, na ana afya nzuri, anaomba amani, kwa sababu anahitaji kuwa na amani ili sasa aweze kutumia fedha yake na mali yake vizuri, maana afya nayo na fedha nayo. Hivi ndio vitu tunavyomuomba Mungu kila siku: afya, fedha na amani. Kwa hiyo ukiuliza hili swali sasa, kitu gani unataka kwa Mungu, utapata vile vile 95% hii watakuambia ni kitu gani wanataka kwa Mungu. Kila mtu anajua kitu anachokitaka kwenye maisha tunayoishi. Tunarudi sasa kwenye kipengele cha tatu. Nani anajua Mungu anataka nini? Ni nani anajua Mungu anataka nini? Hapa watu wa Mungu ndo Mungu alitaka sasa nifundishe hili somo. Mungu analeta maandiko kwa nyakati na majira fulani. Sasa na wakati huu, hili ndo swali Mungu alitaka niwaonyeshe kwamba nani anajua Mungu anataka nini. Sasa kwenye hii nani anajua Mungu anataka nini, tazama sasa tunashuka kutoka hapa 95% hii. 7%, 7% hawa wanajua Mungu anataka nini. Ni 7% tu ya watu duniani ambao wanajiita Wakristo wanaojua Mungu anataka nini. Japokuwa hapa tunasema tunampenda Mungu, tunasema tunampenda Mungu, tunajua tunachokitaka Mungu atusaidie, lakini ni 7% wanaojua sasa hili swali la tatu kwamba Mungu anataka nini. It is only 7%. Alafu katika hii 7% wanaojua Mungu anataka nini ni asilimia 2, ya asilimia 2.5%. Naomba uangalie hii asilimia. Only 0.2% ya watu wanafanya kile Mungu anachokitaka. Hawa 7% wanajua Mungu anachokitaka, wanajua. Yaani ni watu wanasoma Biblia, wanaelewa Mungu anataka nini. Lakini 0.2% hawajui, ndio wanaojua Mungu anataka nini. So now I am going to prove it to you kwa namna ambavyo pamoja na kwamba unamuomba Mungu lakini unamchukia Mungu sana, ila hujui kama unamchukia Mungu. Ili sasa uone ni kwa nini tunaangukia kwenye 0.2% ya watu ambao wanampenda Mungu. Tumeelewana watu wa Mungu? 95% tumesema wangapi wanampenda Mungu? Tumesema 95%, sio? Hii 5% ni wale ambao hawajui, wana majina ya Kikristo lakini hawamwabudu Mungu. Wapo tu, wana dunia yao nyingine tu, wana majina lakini hata kanisani hawaendi, lakini hawajui. Or we can call them an atheist, watu wasiomwamini Mungu labda. Alafu 95% ya Wakristo leo, naongelea Wakristo, 95% ukiwauliza, yani ukutana na mtu ukamwambia do you love God, atasema nampenda Mungu sana, Mungu ni kila kitu kwangu. Alafu ukimuuliza ni kitu gani unataka kwa Mungu, 95% watakupa majibu kwamba either naomba fedha kwa Mungu, au naomba afya kwa Mungu, au naomba amani kwa Mungu na vitu vingine. Sasa mwingine atasema nataka mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tukija sasa kwenye swali la tatu, nani anajua Mungu anataka nini? Si tunatoka kwenye 95% hizi tunasema ni 7.5% ambao wanajua Mungu anataka nini. Pamoja na hawa 7.5% kujua Mungu anataka nini, bado hawafanyi kile Mungu anachokitaka isipokuwa ni 0.2%. Unaona namna ilivyo? Sasa hawa ndo wale Mungu anawaita wenye haki yake. Hawa ndo wale Mungu anasema hawa ni walio wangu, ambao wakilia kwa Mungu, Mungu anajibu saa hiyo hiyo kwa sababu ni wa kwake. Hawa ndo wale ambao Mungu alikuwa anasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Sasa tuje kuangalia, nataka nithibitishe namna ambavyo sisi tunamchukia Mungu na namna ambavyo Mungu anatupenda, alafu sisi tunavyomchukia. Si ndio somo langu linasema dhambi ndogo? Na nitakuonyesha kwenye hii dhambi hii ambayo kila siku tunaifanya alafu tunaita ndogo. Dhambi hii tunayoifanya alafu tunaiita ndogo. Sasa kwenye hii dhambi tunayofanya alafu tunaita ndogo, Wakristo leo tumefungwa kwenye dhambi nne. Tumefungwa na yule muovu kwenye dhambi nne.
Hizi dhambi nne hizi zimetuondoa kwenye uwepo wa Mungu na tunazitenda kila siku na wala hatujali. Dhambi ya kwanza nitazitaja na ascending orders, yani ya kwanza kwa ukubwa na kufuata kwenda chini. Ya kwanza ni dhambi ya uongo. Hii dhambi inatendwa na watu wazima, inatendwa na watoto, inatendwa na wazee, inatendwa na kila mtu. Dhambi ya pili ni dhambi inayoongoza sasa, ni uzinzi. Huu uzinzi hata watoto wadogo siku hizi wanaangalia picha mbaya, hata kwenye makatuni. Watu wazima wanafanya, watoto wanafanya hii dhambi ya uzinzi. Na kama wafanyi wataangalia vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya tamaa za mwili. Tumeelewana mtu wa Mungu, eh? Nazitaja in ascending order. Ya tatu ambayo ni dhambi tunazofanya kila siku wa Kristo ni namna ya utafutaji wa mali. Namna yetu ya upataji wa mali ambazo tunapata kila siku ni kwa namna ya uovu na uongo mwingi uliojaa uongo mwingi na ubadhirifu mwingi na ufisadi mwingi. Mali. Ya nne na ya mwisho ni wivu ama masengenyo. Naweza nikasema hapo sasa, ama masengenyo. Kwa hizi dhambi nne, uongo, uzinzi, namna ya utafutaji wa mali na wivu, ndo vinavyoua watumishi, watu wa Mungu. Hivi vitu vinaua kanisa, hivi vitu vinaua Wakristo. Tumefia hapa Wakristo. Sasa sitadili na hii uzinzi, sababu niliwahi kuifundisha pia. Sitadili na mali na sitadili na wivu na masengenyo. Nataka nidili na uongo tu, uone namna ambavyo unamchukia Mungu. Haya, nakuja kwenye hii dhambi ya uongo. Huu uongo sasa ambao tunafanya kila siku, nataka nikuonyeshe ukubwa wa hii dhambi ambayo sisi tunaita ndogo. Si mara nyingi mtumishi, mtu akikupigia simu unasema niko hapa, kumbe huko, eh? Au mtu anakuambia kitu unasema ah bwana umesha, yani we lie every single day of our life. Kila siku tunadanganya mbele za Mungu. Sasa Mungu amenituma kukuonyesha kwamba hii dhambi ambayo unaita ndogo, implication yake ni nini, na namna ambavyo ilivyo kubwa kubwa, na namna ambavyo wewe unaiita ndogo. Haya, tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4.
Mwanzo 3:1. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Aha.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani?
Aha. Aha.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Amen.
Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nyoka anamwambia mwanamke kwamba hakika hamtakufa. Alichokuwa anamwambia mwanamke si kilikuwa ni uongo, si ndio? Si ndio ndicho alimdanganya, au sio? Yule nyoka si alimdanganya mwanamke, si ndio? Akala ule mti, si ndio maana tukafa sasa, si ndio? Sasa ule uongo ule ambao aliudanganya ndio ulioleta dhambi duniani. Ile dhambi ya uongo ile ndio iliyoanza, uongo ndio ulioanza kuleta dhambi na mauti duniani. Je, tuwezaje kusema dhambi ya uongo ni ndogo ikiwa dhambi hii ya uongo ndio iliyoleta mauti na dhambi duniani? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4. Hapana, dhambi hii sio ndogo, na kadiri tunavyoenda nitakuthibitishia namna ambavyo dhambi hii sio ndogo. Haya, tusome tena Mambo ya Walawi sura ya 19. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 12.
Biblia inasema msiibe wala msidanganye,
Msiibe wala msidanganye,
wala msiambiane uongo,
wala msiambiane uongo,
msiape uongo kwa jina langu,
msiape uongo kwa jina langu.
hata ukalinajisi jina la Mungu wako.
Kwa hiyo kumbe ukisema uongo au ukiapa kwa uongo umelinajis jina la Mungu. Kwa hiyo ujapokuwa unakwenda kanisani, japokuwa unafanya yote, japokuwa unafunga na kuomba, japokuwa unasoma neno la Mungu, japokuwa kila siku unamwomba Mungu, lakini umekwama hapa kwenye uongo ambao tunaongea kila siku. Every opportunity that we get, we lie. Hakunaga siku inapita Mkristo hajadanganya. Tuendelee, mimi nasoma maandiko haya. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 12 mstari wa 22.
Biblia inasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana.
Biblia inasema, sasa hapo ndo usikilize kwa makini. Midomo ya uongo ni chukizo kwa
Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake.
Wale watendao uaminifu ndio furaha ya Mungu. Midomo ya uongo ni chukizo. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, sio?
Bwana, yeah.
Bali wale watendao kwa uaminifu ni furaha.
Ndio furaha yake.
Sasa swali langu linakuja, wewe uko hapa kwenye asilimia 95 unayesema unampenda Mungu, kila siku unadanganya, na ili andiko linasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Mungu. The question is, do you still love God? Hapa ni sahihi kusema hapo unampenda Mungu, mtumishi wa Mungu? Umeona sasa tunavyoshuka kwenye zile percent, eh? Ndo tunakuja kwenye hizi 7 mpaka 0.5 niliyosema. Haya. Kwa hiyo hapa tumeshathibitisha kwamba hii asilimia 95 ni asilimia 2 tu tutakuja kuipata hilo 0.2% na utakuja kuiona namna ambavyo inakuja. Haya, tusome sasa Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Mstari wa 44.
Mstari wa 44, Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi japokuwa hapa kwenye asilimia 95 mnasema mnampenda Mungu na mnajua kitu gani mnataka kwa Mungu, lakini nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mnazopenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Huyo Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa hakuna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo.
uongo.
Aha. Kwa hiyo sasa mtumishi wa Mungu, kumbe kwa sababu Ibilisi ndiye baba wa uongo kwa mujibu wa ile andiko, ukiwa unadanganya hapa unawezaje kusema unampenda Mungu wakati baba yako ni Ibilisi? Si tumesema baba uongo ni Ibilisi? Na Yesu anawaambia kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yale mnayoyatenda ni ya baba yenu Ibilisi, au sio?
Ibilisi. Yeah.
Sasa ukidanganya hapa, ukiwa wewe ni muongo muongo, mtu mwenye tabia za uongo uongo, unawezaje kurudi mbele za Mungu ukasema wewe unampenda Mungu? Unaiona sasa tulivyoshuka kutoka asilimia 95 tukaja kwenye asilimia 7, na bado tu hizi asilimia 7 ni wale ambao wanajua Mungu anataka nini, yani wanajua maandiko, Wanajua neno la Mungu lakini bado hawalitendi, ni asilimia 0.2% ndio wanaotenda, na hawa ndio wa Mungu sasa.
Tunatenda.
Kwa hiyo hapa tumeshakuwa ni, umeona tulivyoshuka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi tena kwenda mbele za Mungu tukasema tunampenda Mungu wakati huo tunafanya dhambi. Tena hapo nimetoa dhambi moja tu ya uongo. Haya, tumalizie andiko la Waefeso sura ya 4 mstari wa 25.
Efeso.
Sura ya 4 mstari wa 25.
Biblia inasema,
Aha.
basi uvueni uongo,
Basi uvueni uongo,
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
uvueni huo uongo kwanza, alafu mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
kwa maana tu viungo,
Kwa maana tu viungo,
kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kila mmoja kiungo cha mwenzake. Hivyo ndivyo Yesu anavyotutem kwamba sisi tu kiungo, kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo mimi siwezi kukidanganya kiungo changu cha mwili, vivyo hivyo sipaswi kukudanganya wewe. Kwa hiyo nikikudanganya wewe, nimekuwa baba yangu amekuwa ni nani?
Ibilisi.
Baba yangu amekuwa ni Ibilisi. Kwa hiyo siwezi tena kurudi nikafanya kazi za baba yangu Ibilisi, alafu nikarudi kulala na kuomba huku Mungu anipatie hicho nachokiomba. It is not possible. Kwa maana pale mnapopeleka mboga ndipo ambapo mtafanya nini? Mtakula.
Mtakula.
Kwa hiyo kama wewe mboga zako ni uongo, baba yako ni Ibilisi, kwa hiyo utakula yale ya Ibilisi. Ila hawa 0.2% ambao wameamua sasa kujikana nafsi kwa sababu ya baba yao wa mbinguni, watakula kutoka kwa baba yao wa mbinguni. Therefore usiseme tena kwamba unampenda Mungu.
Mungu.
Na ukisema unampenda Mungu, kwani neno la Bwana linasemaje, mtumishi wa Mungu? Linasema kila alitajaye jina la Bwana anafanya nini? Auache uovu.
Uovu.
Kila alitajaye jina la Mungu na auache, ache dhambi.
Uovu.
Neno linasema ache dhambi. Haya, hapo nimesha prove kwamba wewe humpendi, si ndio? Nimesha prove kwamba humpendi Mungu. Haya maonyo sasa. Mungu anasemaje? Anatuonya nini? Mungu anatoa maonyo dhidi ya hizi dhambi. What does God say about this? Ili tujue kadiri tunavyozidi kutenda hii dhambi, tuwe tunajua kwamba Mungu anasema nini. Kwa sababu watu wa Mungu, let us not forget, tusisahau watu wa Mungu jambo hili. Si sawa, si sawa hata kidogo kuendelea kufundisha mafanikio tu wakati hatujengi msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo tunapotea kwenye vitu ambavyo havina mantiki mbele za Mungu, huku tunaacha foundation. Foundation is the word of God. Kwa sababu kwenye Yohana 17:17 inasema neno lake ndio kweli. Sasa tumeishia kuwategemea, mmeishia kututegemea sisi watumishi wa Mungu, mmeliacha neno la Mungu. Kwa hiyo sasa watu wanatembea na trend kwa sababu wanajua mnachokitaka, kwa hiyo wameamua kutembea na hiyo trend. Kwa naomba kila mtu asikilize hili somo na aelewe Mungu anataka nini. Kumbuka hapa nimesema ni nani anayejua Mungu anataka nini? Tumepata 7% tu out of 95. Haya, kutoka kwenye 7% wanaofanya kile Mungu anataka ni 2%. What does God says kwenye maandiko haya? Maonyo dhidi ya hicho kitu Mungu anasemaje? Haya sasa ni maonyo. Nisomee Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Maonyo. Soma Wagalatia
6.
6 mstari wa 7 inasemaje?
Biblia inasema msidanganyike,
Msidanganyike watu wa Mungu, msidanganyike, eh?
Mungu hadhihakiwi.
Mungu wetu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Oh, chochote apandacho mtu ndicho.
Atakachovuna.
Kwa hiyo ukipanda uongo utavuna nini?
Uongo.
Utavuna ya baba yako Ibilisi, au sio?
Ibilisi.
Ukipanda uzinzi utavuna nini? Ya baba yako Ibilisi.
Ya Ibilisi.
Ukipanda wivu utavuna
Ya Ibilisi.
kwa sababu hiyo ndio ulicho, hicho ndio unachokipanda kila siku. Na kupanda, tunachosema kupanda, tunatakiwa kupanda, hatuongelee kupanda, hatuongelei sadaka na sadaka hizo mnazotoa.
Sicho Mungu anachokitaka. Acha niwatolee mfano hapa hapa. Ubao wangu ni mdogo lakini nitatoa hivyo hivyo. Hapa una baba, hapa una mtoto anaitwa A, hapa una mtoto anaitwa B. Huyu mtoto huyu anatii maagizo ya baba yake kabisa. Huyu B hatii maagizo ya baba yake. Kila siku mtoto huyu anafanya kosa hilo hilo. Baba yake anamkanya leo, kesho anafanya hilo. Anamkanya leo, kesho anafanya hilo. Unadhani baba yako wa kimwili, sasa naongelea baba wa kimwili, baba wa kimwili atafanya nini? Mtumishi, huyu baba akiwa anamkanya huyu mtoto kila siku kwa kosa hilo hilo kila siku na anarudia, huyu baba anafanya nini?
Atamwadhibu.
Akishachoka kumwadhibu
Anaweza hata akamdisown, yani
akamdisown au akamwacha.
Akamwacha.
Sasa nataka uone kama baba yetu wa mwili akiwa anatukanya tu kila siku hatusikii, baba akakasirika akatuacha, na madhara ya baba kukuacha unajua implication, eh?
Yes.
Je, Mungu akikuacha? You see the implication? Because we do, tunafanya hivi vitu kila siku, tukivirudia kila siku. Alafu tumezoea. Yule muovu akitutazama anacheka kwa sababu anapata uhalali. Ili neno wa Galatia sura 6 mstari wa 7 inasema,
Msidanganyike. Mungu
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa sababu kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haya, hayo watu wa Mungu sio maneno yangu, sijatoa kwenye kinywa changu, nimetoa kwenye hiyo Biblia ambayo wewe unaisoma, unaishika kila siku, unaenda nayo kanisani. Haya, tuangalie neno lingine, Second Timothy, Timotheo wa pili.
So,
Timotheo wa pili mstari wa pili 19.
sura ya pili.
Mstari wa 19.
Biblia inasema,
Second Timothy.
yeah. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
wenye muhuri hii,
wenye muhuri huu hapa,
Bwana awajua walio wake.
Bwana wajua walio wake.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitajae jina la Bwana na uache.
Uovu.
Sasa ikiwa hii dhambi hii ya uongo ambayo tunaita ndogo ndio iliyoangusha mwanadamu, twawezaje kuwa tunaitenda hii dhambi ndogo ndogo kila siku, alafu tunarudi mbele za Mungu tunasema, Mungu, mbona naomba mtoto unipi? Mbona naomba kazi unipi? Mbona naomba mafanikio sipati? Mbona kila nalofanya sifanyi? Mbona siolewi? Mbona siowi? Mbona na shida hii? Mbona naumwa sana? Mbona mimi kwetu tu wanafariki na unaomba? You see, unaona hii dhambi tunayoita ndogo, kwa sababu shetani anapata uhalali wa kututesa na hii dhambi tunayoita ndogo. Haya, twende kwenye Yakobo sura ya pili, sura ya pili mstari wa 10 mpaka 11.
Yakobo sura ya pili
Mstari wa pili, mstari wa 10 mpaka 11.
10 inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
Mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, yani ukashika nani yote, ukashika amri zote 10 za Mungu na zile Yesu alizoziongeza, kumpenda Mungu kuliko nafsi yako, au sio? Na kumpenda na jirani, eh? Ukazishika zote, halafu
ila akajikwaa katika neno moja,
ukajikwaa kwenye huu uongo. Sasa katika neno moja wewe ukawa kila siku unajikwaa kwenye huu uongo, eh?
amekosa juu ya yote.
Umekosa juu ya yote.
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Yeye huyo Mungu aliyesema usidanganye, aliyesema kwenye haya maandiko yote niliyokusomea yanayohusiana na uongo, ndiye huyo huyo aliyesema usiue, ndiye huyo aliyesema usizini, ndiye huyo aliyesema usimshuhudie jirani yako, ndio huyo huyo aliyesema usifanye hiki, ndio huyo huyo Mungu. Kwa hiyo
Basi ijapokuwa hukuzini,
ijapokuwa hukudanganya au kuzini,
lakini umeua,
lakini umeua,
umekuwa mvunja sheria.
umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo ijapokuwa wewe sio mzinzi, sawa, japokuwa wewe sio hujaua mtu, sawa, ijapokuwa wewe sio msengenyaji, sawa, lakini wewe una tabia za uongo. Kwa hiyo umekuwa umevunja sheria Zote. Kwa hiyo mbele za Mungu huwezi kurudi tena ukasema unafanya nini? Unampenda Mungu, au sio?
Nampenda Mungu. Yeah.
Sasa swali langu, tunabaki bado na 2% kwa dunia tulionayo leo ya watu wanaompenda Mungu sasa, hawa ambao wanaojua Mungu anataka nini na wanampenda Mungu. Do we still remain with 0.2%?
Hapana.
Unaweza ukajikuta tunarudi kwenye 0.1, au sio? Ya wanaotenda ile haki ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa unamuomba Mungu, ndio hicho nilichokuwa nasema sasa. Watu wa Mungu, tusiwe wabishi. Neno la Mungu halidanganyi. Ndio maana nikakwambia Jumapili ya wiki hii nitalifundisha hilo somo. Hilo somo nitakalolifundisha siwezi kudhubutu kulirudia hapa kulirekodi, lakini nitalifundisha. Alafu tutaomba. Alafu hiyo changamoto ulionayo usipotoka, basi Mungu hajaniita. Njoo nitakuelekeza namna ya kufanya. Tutoke kuwa tunamnung'unikia Mungu kila siku, Mungu hatendi, wakati actually tuko hapa. Na hapo nimekufundisha hako kadhambi kamoja tu, hako kamoja tu, kadogo tu hako unakokaita wewe unakosema kadogo. Tazama ulivyoshuka. Tumetoka tena kwenye 2%, 0.2, tumerudi kwenye 0.1. Sasa ukinyanyua mikono yako juu, unamuomba Mungu, what are you praying? Haya, nimehama hapo. Turudi kwenye tunafanyaje kuepuka hii dhambi. Naomba nisomee Yakobo. Yakobo sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, ndugu zangu msiwe walimu wengi,
Ndugu zangu, msio walimu wengi.
mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Msio walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi, watu wa Mungu.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi.
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu,
Mtu ambaye hajikwai katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu,
awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Sasa sikiliza neno hilo linalosema kwamba mtu asiyejikwaa katika kunena. Maana yake ni nini? Mtu asiyejikwaa kwenye hizi dhambi ndogo ndogo hizi kama uongo, asiyejikwaa, kwa sababu mara nyingi kwenye kunena ndio tunapokosea. Mtu asiyejikwaa katika kunena, neno linasema huyo ndiye mkamilifu, eh?
Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Awezaye kulizuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Lijamu ni ile kamba inayofungwa kwa farasi, farasi anafunguaga, ile inaitwa lijamu ile. Kuzuia farasi asiweze, eh?
Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi,
Twatia lijamu katika vinywa vya farasi
ili wamtii.
ili wamtii.
Hivi twageuza mwili wao wote.
Hivi twageuza mwili wao wote. Sasa maana hii lijamu aliyokuwa anaizungumzia hapa, hii lijamu maana yake ni nini? Uwe na maneno machache. We talk too much. Tukienda kwenye vikao tunataka kuonekana sisi tunaongea sana. Kishika simu unaongea masaa 4 3. What are you talking about? Tukikaa kila mahara ni kudanganya, tunatafuta vitu vya kadiri unavyozidi kuongea ndivyo ambavyo unavyozidi kufanya nini? Kuharibu. Na ndio maana kwa nini Mungu alimchagua Musa? Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, Mungu anasema Musa alikuwa ni mpole sana na mkimya. Kwa hiyo ukitia rijamu kwenye kinywa chako ukawa sio mtu wa kuongea ongea kila mara, unaweza ukaacha uongo. Lakini tu sio hivyo, Zaburi ya 119 mstari wa 17 inasema, kinywa changu kiujae maneno yako, kinywa changu kijae neno lako, ili nisikutende.
Naam.
Kwa the more you read the word of God, kadri unavyozidi kusoma neno la Mungu linakuconvict, unaona haya makosa. Kwa hiyo huwezi kusema unampenda tu Mungu kinywani, kwamba nampenda tu Mungu kwa kusema.
Kwa sababu hata shetani anaweza kusema hilo neno. Hata ibilisi, hata anaenda kwa mganga wa kienyeji huwa anasema namtegemea Mungu. Hata mwizi leo akija kuiba, si akija akasema Mungu akinifanikisha. What are you saying here? In fact, you're not a child of God. Nafikiri tumeona sasa namna ambavyo kwa nini tumerudi kwenye 0.1% na kwa nini Mungu ajibu maombi. Mungu analetaga haya mafundisho kwenye nyakati kuwaonyesha kwamba japokuwa mnalalamika, mimi nawaona, lakini nyinyi ndio wenye dhambi mbele zangu. Kwa ndio Mungu ameleta ile andiko sasa hivi sasa. Haya, tusome Zaburi ya 39:1.
Zaburi
Ya 39 mstari wa kwanza.
39 mstari wa kwanza. Biblia inasema, nalisema nitazitunza njia zangu,
Nalisema nitazitunza njia zangu,
nisije nikakosa kwa ulimi wangu.
kwa hiyo nitazitunza njia zangu. Ukizitunza njia zako sasa, unamuomba Mungu usije ukakosa kwa ulimi wako.
Ulimi wangu.
Hapa kwenye uongo. Njia umezitunza sawa, lakini sasa mbona wewe ni muongo tena? Sio hilo andiko linasema hivyo, endelea.
Nitajitia lijamu kinywani,
Nitalitia lijamu kinywani,
maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu.
maana mtu mbaya yuko mbele yangu. Kwa hiyo mtu mbaya unajua ni nani? Ni Ibilisi. Ibilisi ndo mtu mbaya. Mungu hajaumba mtu mbaya, Ibilisi ndo mbaya. Kwa ukilitia lile lijamu sasa, usidanganye, njia zako zinadhibitika mbele ya Mungu. Na Mungu anasema mtu mmoja wa kwake mwenye haki anaweza akaachia dunia nzima, lakini mtu mmoja wa kwake mwenye haki akabaki. Kumbukeni wakati wa Sodoma na Gomora niliwaambia last week, eh? Mungu alikuwa tayari kusamehe maovu yote ya Sodoma kwa sababu ya watu 10 tu waliokuwa na haki Sodoma. Na hata Ibrahim angeshuka mpaka 5, Mungu angesema, kwa sababu aliyekuwa mwenye haki alikuwa ni Rutu peke yake. Ile familia ilipata grace ya Rutu, lakini mwenye haki alikuwa ni.
Ruth.
Kwa hiyo Mungu angekuwepo watano pia angesamehe mji wa Sodoma na Gomora. See how loving God is and see how we hate God. Tunajua tunachokitaka, tunajua vitu tunavyoviomba na tunakiri kwamba tunampenda Mungu, lakini Mungu akituuliza wewe unajua unataka nini? You don't know. Na kila siku umeshika Biblia unaenda kanisani, na kila siku unasema unamtegemea Mungu. Which God? Wewe kwenye ile Yohana 8:44 simesema wewe ni wa baba yako Ibilisi, au sio? Baba yako ni Ibilisi. Kwa hiyo japokuwa unaenda kanisani, japokuwa unashika Biblia, japokuwa unafanya unatoa zaka na sadaka, lakini wewe baba yako ni Ibilisi. Kwa sababu hayo ndio unayoyafanya kwenye Yohana 8:44. Haya, nisomee Yakobo 4:17.
Yakobo
Yakobo 4 mstari wa 47. Sorry, Yakobo 4 mstari wa 17.
17. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi.
Oh, wewe ujuae, unamwona huyu mwenye 7%? Huyu ndo niliyesema kwamba huyu anajua Mungu anataka nini, lakini hatendi yale Mungu anayotaka. Si ni dhambi hiyo? Ndo neno linasema ni dhambi. Sasa unawezaje tena kusema huyu 7% ukasema bado na wewe unampenda Mungu? Unaiona yeye 7% na yenyewe hakuna kitu hapa. Kwa sababu unajua Mungu anachokitaka na bado ukitendi. Kwa hiyo imeshakuwa ni dhambi. Kwa hiyo umetoka na umetoka huko kwenye 7%, umerudi tena huko. Haya, nisomee hiyo ya mwisho, Yakobo 3:10. Yakobo hiyo hiyo mstari wa 10 mpaka 12.
Biblia inasema, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Kinywa hicho hicho ambacho unatumia huwa kinatoa baraka na laana, eh?
Ndugu zangu, haifai mambo hayo
Ndugu zangu, neno la Mungu ndo linasema, sio mimi. Ndugu zangu, haifai mambo haya
kuwa hivyo.
kuwa hivyo.
Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
Chemchem katika jicho moja hutoa maji matamu, alafu yakatoa machungu.
Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni
Ndugu zangu, Mtini unaweza kuzaa mzeituni
Au mzabibu kuzaa tini?
au mzabibu kuzaa tini?
Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Chemchem haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Meaning kwamba hauwezi kuwa unamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu kinywa hicho hicho kinachokiri na kumwabudu na kutukuza jina lake, kinywa hicho hicho kikageuka tena kutoa laana. Kinywa hicho hicho kikasema uongo. Kinywa hicho hicho kikasema mambo mabaya. Haiwezekani. Mambo haya haistahili kuwa hivyo, watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, itoshe tu kuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Lile andiko linasema kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uongo utakuwa baba yako Ibilisi, kwa sababu umepanda yale ya baba yako. This is the reason why tuko kwenye kipindi ambacho ni kibaya sana kama kanisa, watu wa Mungu. Tuko kwenye kipindi kibaya sana ambacho waovu wanashamiri na matendo mabaya yanashamiri, na wale waovu kwa sababu wanatumia nguvu za ziada wamejaza watu. Sasa tumejifunza kama watu wa Mungu kutegemea watu badala ya kumtegemea Mungu. Matokeo yake sasa neno la Mungu hatulifundishi. Na kwa sababu neno la Mungu hatulifundishi, tumeacha watu wengi wanapotea. Na kwa sababu watu wengi wanapotea, hizo dhambi zao zitakuwa mabegani mwetu. Mungu wangu ananiambia kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mpaka mstari wa 6, anasema mahala pale alipotuandalia ni pazuri sana. It is a very beautiful place alipotuandalia. Na amesema kwenye ile sura ya 6 pale, amesema mahala hapo bado kitambo kidogo. Haya mambo tunayaona, tunayatafuta ya mali, fedha, ni ya muda mfupi. Ni kweli tunahitaji, lakini life is temporary, kwa sababu hakuna ajuaye kesho yake. I pray and ask you, please, please, lisomeni neno la Mungu mlijue. Shetani anachokifanya sasa hivi, anatengeneza ajenda kila itwapo leo la kuangamiza wababa, makongamano ya wababa, makongamano ya wanawake, akiplanti vitu vyake. Tumetoka kwenye neno la Mungu, tumeacha ile kweli ya Mungu. Father, I thank you my Lord and Savior. Ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya hili neno, kwa maana si mimi niliyeliandaa hili neno, bali ulikuwa ni wewe ndiye uliyenifundisha Mungu wangu. Neno hili likawa ni maandalizi ya yale nitakayofundisha Jumapili kwa ajili ya kile ulichonifundisha. Mungu wangu, ninaomba sana Baba wa mbinguni, watu wako hawa tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Tumeziacha njia za kweli kabisa. Tumefata wingi wa watu, tumeacha maarifa. Tumekuwa watu wa dini. Tumekuwa watu wa dini, Mungu wangu. Tumefungwa kwenye dini, hizo nira za dini. Hivyo tumeiacha kweli yako ya mbinguni. Na Mungu wangu, tumepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Maana umesema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na Mungu wangu wa mbinguni, maarifa haya ambayo Yesu wangu unataka watu wako wayasikie, wape pia na hekima, Mungu wa mbinguni, ya kuwa nyakati tulizonazo tumefika mwisho. Hatuna muda mbele zako Mungu wangu, ili wajue, wafahamu, ijapokuwa Mungu wangu wa mbinguni wanakwenda kanisani, lakini wao sio wako. Wajue hivyo Mungu wangu, watafute haya maarifa ili wakujue wewe, wewe peke yako, na wakutegemea wewe, sio mwanadamu. Maana umesema kila mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Mungu, ninakuomba Ninajua unanisikia na kila siku unanisikia, na wewe ndio uliyenipa somo hili nilifundishe, ikiwa ni maandalizi ya utakaso kwa ajili ya neno hilo nitakalolifundisha siku ya Jumapili. Uwasaidie watu wako Mungu wangu waje walisikia hilo neno, kwa maana sitalirudia neno hilo kwa namna ambavyo umenielekeza. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen.
Amen.